Yaani tuwape kama zawadi, ndio maana tumetoa kuku na shilingi 100,000.
Muungwana One TV imetoa shilingi 100,000 pamoja na jogoo.
Baba mimi nachukua kombe, laki nachukua na kwio huyu.
Ana watu. Umeona vidole vyenyewe kama vinne tu.
Wangapi wanaenda na wakupepea?
Tunavyoenda kwenda bado tunabeba bendera juu ya taifa ni ya Tanzania. Baada ya mgongoni kwetu kuna bendera ya Simba. Mnyama anapendwa ni uhakika.
Eh bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Bizo Malima, wengine wanaekaga Young katikati hapo, mwenye spelling zake 16, yani BIZZOYOUNG from Muungwana One TV. Tupo katika maeneo ya stendi Maandazi. Siku kadhaa zilizopita kulikuwa na watu ambao wamejizolea umaarufu hapa mjini baada ya mechi ya mkondo wa robo finali Simba ikiitoa Al Masry kutoka Egypt, na kuna baadhi ya mashabiki walijizolea umaarufu. Niko na ndugu yangu hapa Kupepe ambaye alinyolewa siku hiyo. Kwa hiyo bwana alibisha kuwa Simba Sports Club haiwezi kufika nusu finali. Hatimaye wametinga, na mchezo wa kwanza tayari umeshapita wa nusu finali ambao ulifanyika visiwani Zanzibar, ambapo waliwafunga Stellenbosch kutoka South Africa bao 1-0. Na leo hii tunazungumza Simba Sports Club tayari ipo tayari Afrika ya Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano. So leo hii hapa tuna update nyingine bwana, juu ya mashabiki hao ambao wamejizolea umaarufu siku kadhaa zilizopita. Muungwana One TV imetoa shilingi 100,000 pamoja na jogoo. Kwa yule ambaye atatinga katika hatua ya fainali atajinyakulia shilingi 100,000, lakini pia usituambie kuwa 100,000 nimenunua mboga, no. Kuna kweo huyu hapa huyu. Umemwona, onyesha kwanza kweo. So hapa tupo na hao washindani wawili kati ya Bernard ambaye shabiki wa Simba Sports Club, lakini pia wa Kupepe ya shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini amehamia Stellenbosch kwa muda. Kaka, una timu nyingi?
Timu nyingi sina.
Una timu nyingi?
Sina timu nyingi kwa sababu nazungumza hivi, Simba akiwa na mpinzani ndio huwa anakuwa na timu.
Kwa hiyo wewe sio Yanga tu, ila wewe ni timu ambayo kila mpinzani wa Simba ni timu yake.
Ni kweli.
Wewe.
Ndio.
Mwanzoni kabisa ulipinga kuwa Simba Sports Club haiwezi kufika katika hatua ya nusu finali ya kombe ya shirikisho barani Afrika, lakini hatimaye wametinga na ulinyolewa kaka.
Ni kweli nilinyolewa, lakini ilikuwa kama ni makosa fulani fulani tu.
Makosa. Wewe unadhani kuwa Al Masry walifeli wapi?
Walifeli kwa sababu hawakutumia nguvu, energy, walikuja kwa ajili ya kukaba na ndio maana waliruhusu magoli mawili kipindi cha kwanza.
Wewe unaamini kuwa Stellenbosch inaweza kuitoa Simba katika hatua ya nusu finali?
Na uhakika. Yaani na uhakika kwa 100% kule wasipofungwa goli tatu, hakika sidhani.
Itakuja tena hapo Father Bena.
Oya.
Mambo vipi?
Fresh Unyama.
Kama kawaida. Unyama.
Mule mule.
Ulimnyoa?
Nilinyoa Kupepea kijana wangu. Sema senyewe zimeota si unaona?
Leo hii Muungwana One TV imeweka shilingi 100,000 ya Mtanzania kwenu nyinyi hapo, yani ni zawadi yule ambaye atakayetinga katika hatua ya finali atajinyakulia 100,000, lakini na kweo huyo kama tunavyomuona. Una uhakika kuwa timu yako ya Simba Sports Club inaweza kukupa wewe 100,000 na huyo kweo hapo?
Baba mimi nachukua kombe. Baba mimi nachukua kombe. Laki nachukua na kwio huyo. Kama kawaida nachukua. Sina gabaya kwenye mashindano ya kimataifa. Wewe unaelewa.
Yani si tu kufika hatua ya finali ila unachukua kombe lenyewe.
Kaka, huku mimi napita. Huku mimi napita kuanzia hii nusu finali mpaka finali na kombe nachukua.
Kombe?
Kombe nachukua.
Kama wanavyosema kauli mbiu yao kuwa wanasema kwamba hii hatuishii hapa, sio?
Kabisa kabisa.
Kaka, unamsikia kaka?
Kaka namsikia.
Kuna 100,000 na kweo huyo hapo huyo. Muungwana One TV wameiweka, unamchukua?
Wenyewe wanaita kwanza hizo mbio za sakafuni. Mimi nakuahidi ile siku ya tarehe 27 mpaka kufikia dakika ya 80 Simba kama ajalia goli tatu, hebu niite.
Wewe nini kinakutia kiburi hasa?
Kiburi changu timu ilivyokuja Tanzania imecheza vizuri, imeshindwa kupata tokeo. Goli lenyewe umeliona lenyewe la mchongo mchongo, umeona? Sasa kule kwetu South Africa unajua tena ukipata goli mpinzani kuishi naye.
Mpanzu unamjua?
Mpanzu namjua, ni mchezaji wa kawaida.
Wa kawaida.
Wa kawaida kabisa kabisa, ambaye hawezi kwenda kucheza kule. Yaani akicheza yani yeye ni kazi ya kukimbia kimbia.
Acheze. Neno moja kwa bwana hapa, 100,000 na kweo yule pale, neno moja kwake.
Bwana kuku nitamchukua na 100,000 nitamchukua na ninaahidi nywele nitamtoa.
Yaani kumbe na kunyoana kupo?
Ipo. Deni aliishi hilo. Hilo deni aliishi.
Kaka, kumbe issue ya kunyoana bado inaendelea.
Ipo kwa sababu anajiona nywele ameotesha. Nywele ameotesha. Sasa unaona nywele ameotesha?
Kwa hiyo uhofi labda na wewe kukutoa hicho kitu.
Mimi na tela ndo maana imefikia hivi mpaka leo hii.
Kwa hiyo unyolewi.
Sio hawezi kuninyoa huyo. Ananinyoaje? Hana uwezo.
Wewe nini hasa kinakutia kiburi?
Kikosi changu jinsi kilivyopo imara. Wachezaji wangu.
Wachezaji wako.
Nawaamini sana. Mpanzu, Kamara, wote nawaamini.
Kwa hiyo una uhakika kuwa tarehe 27 ya Jumapili tukikutana wewe utakuwa mshindi hapo?
Kabisa kabisa.
Nakuwa mshindi na naenda kucheza fainali.
Jamani, wangapi wanaenda na Father Bena? Kaka ana watu.
Ana watu. Umeona vidole vyenyewe kama vinne tu.
Wangapi wanaenda na Wakupepea? Mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Sef Shaibu.
Hebu muangalie yule bwana wewe. Nani?
Naitwa Sef Shaibu.
Wewe unaenda na nani mwana?
Bwana, mimi naenda Father Bena hapo.
Unaenda na Father Bena?
Yeah.
Wewe nini kinakutia kiburi?
Bwana, mimi kwanza timu yangu kwa ujumla naikubali sana. Kuna Kibu Dennis pale, Prosper, Mkandaji, Mpanzu Kibisawala, Aua, ya ndio hivyo tena bro.
Kwa hiyo mna uhakika kuwa hiyo 100,000 na kuku mnachukua?
Uhakika 100%.
Ha?
Uhakika 100%. Tunaua.
Ha?
Na sio kuua tu mpaka kombe.
Hizo ni salamu.
Kuja.
Hizo ni salamu kwa Stellenbosch. Nani anaenda na Wakupepea jamani, mawili matatu Wakupepea? Mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida. Kwa majina?
Kama kawaida. Kwa majina naitwa Kadoboi Mapweza, Kadoboi Masamaki.
Unaenda na Wakupepea.
Naenda na Wakupepea.
Muungwana One TV imeweka takriban shilingi 100,000, lakini na kuku pia kwa yule ambaye atakayetinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe unaenda na Wakupepea.
Mimi naenda na Wakupepea.
Wewe nini kinakutia kiburi?
Kwanza uchezaji wa Simba. Simba hawachelewi kuchoka. Alafu istofa kwamba hawawezi kuchukua kuku mbele yetu. Yani haiwezekani, hiko kitu hakiwezekani. Mpaka pesa tunachukua. Sababu sisi tunajijua kwenye kauli mbiu zetu, sisi wenyewe tunajijua. Na hawa South si hawapawezi.
Kwani wewe timu gani?
Mi Yanga.
Eh?
Mi Yanga.
Ila wa Stellenbosch.
Hao Stellenbosch ndio, lakini mimi Yanga na washabikia Stellenbosch.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Stellenbosch wa muda.
Mi wa muda, na hawa najua South Africa watoboi hawawezi.
Akitolewa unahama.
Akitolewa na ama sio timu yangu, lakini nawashabikia sababu ya upinzani.
Kwa hiyo una uhakika kuwa 100,000 na huyu kuku mnamchukua.
Kama kawaida, yani bila shida, bila shaka. Yani haiwezekani kuchukua wao kuku wakati sisi tupo. Na sisi ndo wananchi wenye nchi hii.
Bwana umetisha sana, asante sana. Yes, njoo ndugu zanguni, njoo. Hawa ndo wale ambao wamejizolea umaarufu siku kadhaa zilizopita mara baada ya Simba Sports Club kutinga katika hatua ya nusu fainali baada ya kuwatoa Al Masry kutoka Egypt. Bwana, neno la mwisho kwanza kwa ndugu yako huyu hiyo siku.
Bwana, namshauri kitu kimoja, katika ndani ya maisha yake achague timu ya kupenda ambayo inaweza ikampa faraja. Timu ya Simba sio timu mzuri kwake yeye, itakuwa inampa mashaka siku zote. Ukiangalia siku ile wamecheza, limekosekana lile goli. Ndugu yangu akitaka kupoteza maisha, sasa awe makini katika timu. Unaona? Katika timu kila siku watalia na Yanga, Yanga wanacheza na mibonyo, mibono, goli 8 nini, kwa sababu timu ya Yanga iko bora zaidi. Sasa jitahidi.
Ila historia wananiambia kwamba historia inasema anakuonea sana kwenye mechi za kimataifa.
Ni kweli ananionea kwa sababu inakuwa kama ni ndondo. Unajua wakati mwingine ukipata ndondo ndio inakuwa hivyo. Lakini ninaamini mwisho wake huu. Mwisho wake ni huu.
Mwisho wake ni huu.
Hawezi kuvuka.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Asante.
Asante.
Kaka, neno la mwisho kwa Wakupepea.
Wakupepea yeye mtu wa kukimbia kimbia, yani anatapatapa. Umeelewa blaza? Huyu jamaa anatapatapa sana. Jamaa anaenda sijui wapi, sijui wapi, ushasema sema Simba sio timu mzuri. Sisi ndio wenye Simba yetu, tunaelewa nini tunafanya. Umeelewa? Huyu mwenyewe ishamnyoga mara kibao na mwenyewe anajua. Hapo mwenyewe anashikilia moyo. Si unaona kwamba mimi nishachukua hili?
Kuku umekabidhiwa wewe.
Kaka hii tayari.
Kuku bwana ameonekana, lakini shilingi 100,000 bado hatujaiona. Yule jamaa na 100,000 yetu yuko wapi bwana? Oh, njoo bwana, njoo bwana. Bwana. Hapa mambo ni live bwana. Kuku kama tunavyomuona, lakini 100,000 kutoka Muungwana One TV imefika hapa. Meneja bwana, meneja wa Muungwana One TV, tuonyeshe bwana, tuonyeshe hela yetu bwana, tuonyeshe. Shilingi 100,000 jamani ya Kitanzania hii hapa hii. Yes, hii hapa hii shilingi 100,000 ya Kitanzania. Msishike basi jamani, bado hii. Yes meneja, mambo vipi?
Fresh vipi?
Fresh kama kaa.
Kama kawaida.
Wewe ni meneja wa Muungwana One TV. Shilingi 100,000 mmetoa na kuku kwa mshindi ambaye yule atakayeingia katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Stellenbosch kule Afrika ya Kusini. Nyinyi hasa nini kimewasukuma mpaka kutoa shilingi 100,000 na huyu kuku? Nyinyi kama Muungwana One TV.
Kikubwa tumeangalia kutokana na ushabiki wao, yani umekuwa mkubwa hapa Ndanda, yani wanaweza vizuri, wanataniana, yani huyu anafanyiwa hivi leo, huyu mwingine hivi leo. Kwa hiyo tumeona yani tuwape kama zawadi, ndio maana tumetoa kuku na shilingi 100,000 hii.
Sawa sawa. Bwana, hongereni sana Muungwana One TV kwa kutoa shilingi 100,000 na kuku huyo. Wewe una upande?
Mimi hapa kwa leo sina upande.
Ila kwa siku zingine.
Nimesimama kama meneja tu. Mnyama. Mnyama.
Sasa mbona kama unapendelewa sasa? Au mnaonaje?
Hamna, hakuna upendeleo. Yaani tumeitoa hii, umenielewa. Akishinda huyu bwana Mzee wa Yanga akishinda bwana mzee wa Simba hapo, wote anachukua, hakuna upendeleo.
Kwa hapa hamna upendeleo. Yaani kweli bwana, na hizi ninazo mimi. Mimi sina chama chochote. Mimi siko popote. Umeona mimi Stellenbosch nipo, lakini Simba pia nipo. Na kwa sababu ni swala la kuwakilisha nchi, basi tutajadili jadili hapo mbele kwa nini kinatokea. Ninayo hapa shilingi 100,000 kutoka Muungwana One TV. So tusogee. Ni maeneo gani hizi zawadi zitakuwa zinakabidhiwa?
Hizi zawadi zinatoka pale maeneo ya soko ndogo kwa Huseni, ukumbi mkubwa sana pale.
Kaka una jambo eh?
Majambo yako kibao tu ya kutosha, sababu mimi ni mnyama piu, kwamba naelewa hizo harakati na maana jisikia furaha sana wanyama walivyokuwa wamewekeza hivi kwamba kuna mashindano na kuku sijui nini na nini na mashabiki wote, na mimi nakuwa nakubali sana. Kwa hiyo niweze tu kutoa pongezi ambaye ameandaa hili na niliu pambano kwamba nani anyolewe, nani achukue laki, nani achukue kuku. Kwa hiyo pale Mahenge Shimoni tukutane Jumapili, itakuwa sijui saa ngapi, ila sababu muda hujapangwa. Na maana tukutane pale kwa wote washabiki wa Simba wa Yanga ili tuweze kufurahia hili jambo. Au mnaonaje?
Kubwa sana. Congratulations kwa Muungwana One TV. Kaka umesema wewe mnyama.
Mimi ni mnyama.
Wewe inaonekana Bernard ana watu sana.
Ah, sana, sababu mnyama yani ana watu sana.
Eh?
Sababu mnyama hajawahi kupingwa. Sasa anashindaje kuwa na watu? Sababu angalia hatua ambazo tupo, hatua tulizotokea. Na maana huyu lazima awe na watu sababu mnyama so hawezi kutuangusha na hili taifa ndo analibeba au juu. Tunavyoenda kwenda maana tunabeba bendera juu ya taifa ni ya Tanzania. Baada ya mgongoni kwetu kuna bendera ya Simba. Mnyama anapendwa ni uhakika.
Mnyama sana ndugu yangu. Kwa majina?
Kwa majina mimi maarufu naitwa Mpemba, ila kunikuta kama Masasi wapi ni mtoto wa Jida.
Mtoto wa Jida, hebu angalia kwa muangalie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa maarufu naitwa Mpemba. Ila kunikuta Masasi sehemu yoyote ni mtoto wa Jida. Mtu yote anaelewa ni.
Mnyama.
Yeye anapatikana stendi Mandazi, stendi ya Lindi, uhakika sana.
Kaka ubarikiwe sana.
Haina noma, haina noma.
Asante sana, asante sana. Hebu bwana, wanyama wapo wanaiwakilisha nchi kule South Africa dhidi ya Stellenbosch, Simba dhidi ya Stellenbosch siku hiyo ya tarehe 27 siku ya Jumapili mwaka wa 2025 mwezi wa 4. Kwa muda wote ulikuwa nami Bizo Malima, wewe tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii TikTok, Facebook pamoja na Instagram kwa kuandika Muungwana One TV, lakini ukisubscribe katika YouTube channel yetu ya Muungwana One TV, kila new update ambazo zitatokea katika ulimwengu huu utakuwa mjanja na wa kwanza kuzipata. Mimi ni Bizo Malima, hii ni Muungwana One TV.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.